Katika maisha ya huyu mama, kuna ufunuo mpya katika maisha ya huyu mzee, kuna mambo mapya katika hii ndoa, kuna mambo mapya katika shule yako, kuna mambo mapya katika baraza, hata la mawaziri. Kwa hivyo mpendwa, asubuhi ya leo kuna mambo makubwa nataka nikuambie. Mungu anahitaji mtu ambaye amekaa tayari. Isaya akaulizwa ni mtume nani? Isaya akasema mimi niko tayari. Kwa hivyo Mungu anahitaji mtu aliye tayari. Wakati miujiza Mungu anawachilia, Mungu anahitaji mtu aliye tayari, si wapinzani. Hata Yesu alipoingia katika mji wa Bethania, kuna watu walipinga kwamba muujiza usitendeke, lakini siku hiyo ndio muujiza ulitendeka. Asubuhi ya leo nataka nikuambie nini? Yesu akaagiza mfungueni. Lazima ufungue moyo wako mpendwa, asubuhi ya leo. Nasikia watu wakifunguliwa, nasikia watu wakiwa tayari kupokea mambo mapya ya mwaka huu. Biashara yako imesahaulika, lakini Bwana anaenda kuifufua. Watoto wako wamesahaulika, kuna ufufuo mpya unakuja katika nyumba yako. Umesahaulika na wamekuita majina Laidarmini antabini vashaini, wanakuambia usiende kanisani la Josa, lakini leo kuna mambo mapya. Pingana na maroho yanayokukataza mambo ya Mungu, pingana na madhabahu ya kuzimu, kupigana na magonjwa ambayo yanamaliza watu wa Mungu. Nyosha mikono yako, kuna utembezi wa Roho Mtakatifu. Asante Bwana. Kuna mambo makubwa Bwana anaenda kufanya katika mwaka huu. Mwezi huu ni mpya. Kuna wale wanatafuta kazi, Bwana anaona ukiwachilia kazi. Maofisi walioingia walikuwa wanatakiwa hongo. Nimecancel hizo hongo katika jina la Yesu. Nimevunja miungu zote ambazo zinazopingana na watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba amani yako ikaweze kutembea kwa nyumba za watu wako. Watu wako wamechoka kama yule aliyekuwa amechoka kisimani cha miaka 38. Lakini Yesu mwana wa Mungu ulifika na ukasema wewe ndio mwenye kisima. Na Bwana ukatenda makuu. Kamwambia siku ya kukunja godoro ni leo. Kwa hivyo akakunja godoro lake na akapata uzima. Kuwa na uzima asubuhi ya leo. Kuwa na uwezo wa Mungu ndani ya maisha yako. Kunja godoro la umasikini, kunja godoro la kusahau, kunja godoro la magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Kunja magodoro, kunja godoro za wasiwasi, kunja godoro za vifo za mapema katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, nakuheshimu kwa sababu umesikia na umetenda maajabu. Katika jina la Yesu naomba na hata kuamini, na mtu aseme amen.